Kisha kampeni ya Twenzetu Burigi Chato kwa malengo ya kufungua sakiti ya magharibi mwa nchi yetu kiutalii. Sakiti hii kwa sasa katika miaka hii ya karibuni toka Rais Magufuli ameingia madarakani imepata hifadhi mpya za taifa tatu, na hifadhi ambayo tunaona kimkakati inapaswa kuwa kinara wa hifadhi nyingine ni hifadhi kubwa kuliko zote ambazo zipo ukanda huu kwa upande wa kaskazini magharibi, ambayo ni hifadhi ya taifa Burigi Chato. Lakini kuna hifadhi nyingine maarufu na za kipekee kama hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, lakini pia hifadhi hii ndogo ambayo tumekuja kumalizia ziara yetu, hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane. Lakini pia kuna hifadhi nyingine za taifa mbili ambazo pia nilizizindua wakati tunaanza kampeni hii ya Twenzetu Burigi Chato, ambazo ni hifadhi ya taifa ya Ibanda Kyerwa na hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe. Na ili kufungua sakiti kiutalii ni lazima kuwe kuna mshika bendera. Kwa hivyo mshika bendera tuliona awe Burigi Chato kwa sababu ndio kubwa kuliko zote, lakini pia ni hifadhi kwa kweli ina uzuri wa kipekee na upekee wake upo kwenye namna nyingi tofauti tofauti. Moja ni kwamba ni hifadhi ambayo ina mandhari nzuri sana ya kuvutia, mandhari ya vilima vidogo vidogo na milima mikubwa, lakini pia mito, mabonde na maziwa. Hii ni hifadhi ya kipekee tu kwa huo uwepo wake wa hiyo landscape ya kipekee. Lakini pia mbali na hivyo ina wanyama pori wa aina nyingi mbalimbali, na kuna product pia ya kutembea kwa miguu kama ambavyo mtakuwa mmeshuhudia kwamba tumekuwa tukifanya walking safari katika hifadhi ya Burigi Chato, lakini pia hata hapa Saanane tumefanya walking safari, na hii tumeona kwamba itakuwa mshika bendera wa hifadhi zilizopo kaskazini magharibi mwa nchi yetu. Na hoja hii kwamba Burigi Chato inapaswa kuwa mshika bendera wa ukanda wa kaskazini magharibi inatiwa nguvu zaidi kutokana na geographical location yake. Hifadhi hii ina barabara ya lami ambayo inapita katikati ya hifadhi kwa upande kidogo wa eneo lile la pale Chato, lakini pia ina maji, ziwa Victoria linafika pale kwa upande wa eneo la Katete, pale pale eneo la Chato, ambapo kwa sasa tunajenga geti la Meja Salum Kijuu ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera miaka nafikiri miwili iliyopita. Lakini pia tunaweka geti lingine upande wa Karagwe kwenye eneo la Ruhita, lakini pia tunaweka geti lingine kwenye upande wa maeneo ya Biharamulo. Na tunaangalia uwezekano wa kuanzisha geti jingine kwa upande wa Ngara kuingilia kwenye zamani pori la akiba la Kimisi. Kwa hivyo ni hifadhi ambayo imezungukwa na barabara ya lami, lakini pia imezungukwa na maji. Na kutokana na uwepo wa mkakati wetu ndani ya serikali ya awamu ya tano kufungua utalii kwenye ziwa Victoria, pia tumenunua boat ambayo mojawapo ni luxury boat ya watu 50 ambayo itakuwa inazunguka ikifanya safari zake kutoka eneo la Ghuba ya Speke pale eneo la Lamadi, inakuja jiji la Mwanza, ndani ya maji inapita inakuja hapa kisiwa cha Saanane, inakwenda kisiwa cha Rubondo, inakwenda eneo la Katete kwenye hifadhi ya Burigi Chato. Kwa hivyo utaona hifadhi zetu zimekuwa connected na zinakuwa connected na jiji la Mwanza. Kwa hivyo Mwanza sasa itakuwa ni hub ya utalii kwa sababu kutakuwa kuna uwanja wa ndege, pengine ni mrefu kwa sasa hivi, ni mrefu kuliko viwanja vyote vilivyopo nchini, na kama tutafanikiwa kupandisha hadhi uwe wa ngazi ya kimataifa, maanake mtalii atakuwa na uwezo wa kutoka huko na kutoka akatua Mwanza, akaingia kwenye lodge zilizoko pale Mwanza, akapumzika usiku mmoja huo, siku ya pili yake akaanza safari. Anaweza akaamua kufanya day trip mpaka Saanane, ama anaweza akaamua kufanya day trip mpaka Serengeti na kurudi, ama akaamua kufanya day trip akaenda Serengeti alafu akaingia kwenye maji akafanya safari hiyo ya boti, akazunguka kwenye hivi visiwa nilivyovisema, kila sehemu akafanya safari ya siku moja ama siku mbili, alafu akaamua kurudi mpaka uwanja wa ndege wa Chato ambapo akaruka akaenda aidha Mwanza, ama akaruka akaenda Dar, ama akaenda Arusha akaconnect kwenye vivutio vingine, ama akaruka akatua Mwanza alafu akarudi kwenye nchi yake. Kwa hivyo tunaona kwamba sakiti hii Ina potential kubwa sana ya kukua kiutalii katika kipindi cha muda mfupi sana. Kwa hivyo tumeweza ndani ya hii kampeni yetu ya Twenzetu Burigi Chato kufanya kampeni na wasanii mbalimbali mashuhuri ambao wana ufuasi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na tuliona tufanye mwisho wa mwezi Novemba ili iwe hamasa kwa ajili ya kukuza utalii wa ndani, kwa sababu Watanzania wengi hususan hawa wenye uchumi wa daraja la kati, yani middle class, huwa wanapenda kufanya safari zao za likizo mwezi Desemba. Kwa hivyo kwa sababu Desemba imekuwa ni kipindi ambacho Watanzania wengi middle class wanapenda kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali ya vivutio ikiwemo kwenye fukwe zilizoko pwani ama zilizoko Zanzibar ama zilizoko nchi jirani kule Mombasa, Lamu. Pia wanakwenda kwenye hifadhi za taifa. Mwaka jana, mwaka juzi mimi nimeshuhudia Watanzania wengi sana, lakini pia hata wa Kenya, watu wa Malawi, watu wa Zambia wamekuwa wakija Tanzania kufanya ziara za kitalii. Kwa hivyo kwa kuwa Desemba hii ina fursa ya kuijiwa na watalii wengi wa ndani na wa nchi jirani, pia hata wa nje pia wanakuwepo wengi, tuliona tufanye hii kampeni kidogo iboost hii circuit kwamba walau kwanza ijulikane, lakini pili itembelewe kwenye mwezi huu wa Desemba ambao unakuja. Na tunaona kampeni yetu kwa kweli imepata mwitikio mkubwa. Reach imekuwa kubwa, watu wengi wanauliza maswali na huo ni mwanzo. Watu wanauliza kuhusu gharama. Kwa hivyo hatua yetu ya pili kwenye wiki hii ya kwanza ya mwezi Desemba itakuwa ni kutangaza packages mbalimbali tukishirikiana na watu wa private sector, ili Mtanzania ambaye anataka kwenda kutalii kwenye maeneo haya basi aweze kwenda na ajue ni gharama yake ni kiasi gani. Kwa mfano, siku za nyuma kulikuwa hakuna malazi ndani ya hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, lakini sasa hivi tumejenga kambi nzuri kabisa first class, na sisi wenyewe tumelala pale. Kwa hivyo kuna vyumba takriban 20 pale ambao vinaweza vikachukua wageni hata 40 ama 50. Lakini pia tume encourage pia wawekezaji wengine waweke vyumba pale Burigi Chato. Pia kule Ibanda Kyerwa tayari kuna mtu mwekezaji mmoja amejenga lodge. Kwa hiyo atakayetaka kwenda Ibanda ama Rumanyika kule kuna lodge ya uhakika kabisa. Atakayetaka kwenda Burigi Chato pia kuna kambi hiyo ya kufikia wageni ya uhakika. Atakayetaka kwenda kisiwa cha Rubondo kuna kambi pia kule nzuri kabisa ya asilia. Kwa hivyo maeneo yote haya sasa unaweza kwenda kutalii. Kwa hivyo kwa wale wenye tradition ya kwenda kutalii kwenye maeneo ya hifadhi, sio lazima waende kwenye hifadhi za ukanda mmoja tu wa kaskazini, wanaweza wakaja pia kwenye hifadhi hizi ambazo zipo kaskazini magharibi mwa nchi yetu. Takwimu za mapato ya utalii katika nchi 10 bora kiutalii barani Afrika zimetuweka sisi nafasi ya 4. Tumeachwa na nchi ya kwanza kabisa ambayo ni ya Misri ambayo inapokea trilioni 23 kwa mwaka kutoka kwenye sekta ya utalii. Inakuja nchi ya Afrika ya Kusini ambayo inapokea takriban trilioni 20 kila mwaka. Alafu inakuja ya mbele yetu ni nchi ya Morocco ambayo inapokea trilioni takriban 15. Sisi tunakuja wanne, tunapokea trilioni takriban zaidi kidogo ya 6. Na which means kwa hapa Afrika Mashariki sisi ndio vinara kwenye sekta ya utalii. Lakini pia hata idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka. Zamani kwa mwaka mmoja ile increment ilikuwa ni watalii kati ya 50,000 mpaka 70,000, lakini mwaka jana tumeweza kui triple, tumefanya mara tatu zaidi, badala ya 50,000 tukapokea zaidi ya 150,000. Mwaka huu pia kama tutaweza kui triple 150,000 ile ya mwaka jana, maanake tunaweza tukapokea watalii wapya zaidi ya 500,000. Kwa hivyo tukawa tumevuka mbali malengo ambayo yanawekwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, idadi ya watalii ambao walikuwa wanaingia hapa nchini ilikuwa milioni 1. Leo ni milioni 1.5. Ni ukuaji wa kasi kubwa sana. Lakini pia kuna product mpya za utalii ambazo zimeanza na zimepata nguvu zaidi katika awamu hii ya tano, na hizi ni product za utalii wa kufanya shughuli, activity based tourism.
Shughuli kama marathon, shughuli kama za kutembea, shughuli za matamasha mbalimbali yameongezeka kwa kasi sana. Nchi ya Misri ina matamasha zaidi ya 250, Zanzibar ina matamasha zaidi ya 200, Tanzania tuko chini ya matamasha 10. Kwa hivyo tumeendelea kutoa hamasa matamasha yaongezeke zaidi Tanzania, hususan huu upande wa Tanzania bara, na pia tumeendelea kuhamasisha na kuwezesha shughuli za marathon, na tunaamini tukipata takwimu za matamasha haya, lakini pia pamoja na michezo kama hii ya riadha ambayo imekuwa maarufu sana hapa nchini, tunaweza tukajikuta idadi ya watalii imekuwa pengine tuko zaidi hata ya milioni 2.5, kwa sababu idadi hii ya matamasha tulikuwa hatuikamati, we are not capturing this information. Lakini sasa tukipata hii taarifa, na tayari nimetoa maelekezo kwa watendaji kwenye wizara yangu waweze kutafuta hizo takwimu wakishirikiana na watu wa National Bureau of Statistics pamoja na Wizara ya Fedha kwa ujumla, watengeneze takwimu ambazo pia zitatupa hali halisi ya haya matamasha na mchango wake kwenye sekta ya utalii. Kwa hivyo sekta ya utalii inakuwa kwa kasi sana, lakini pia kama nilivyo sema mwanzoni, Rais Magufuli ametia chachu kubwa sana ya ukuaji wa sekta hii kwa sababu ya uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali ya miundombinu ya kitalii. Mojawapo ni kukarabati viwanja, lakini pia kujenga viwanja vipya, kujenga majengo mazuri ya kusubiria abiria, lakini pia kununua ndege ili kwa malengo ya kufufua shirika.